Au majengo marefu au visima. Hapa tutaenda kuona jinsi wanavyomshusha majeruhi, aidha kama kuna unakuta jengo lina floor kama tatu, floor ya juu. Kwa hiyo watamuokoa vipi? Hapa tunaenda kuona jinsi wanavyookoa, na hapa vifaa ambavyo vinatumika kuokoa, kuna kamba pamoja na stretcher. Kamba inakuwa imefungwa, lakini ina mafundo maalum ambayo yanaweza akafunga, ambayo yanatumika kufunga ili kuweza kushusha mgonjwa, na pia kuna stretcher, na hiyo stretcher pia inakuwa imefungwa na mafundo maalum ambayo inaweza ikashusha mgonjwa. Na mbali na hivyo, kuna kamba ambazo zinatumika ili kuadjust mtu anapokuwa anashushwa kulingana na majeraha alionayo, anakuwa anashushwa. Kwa hiyo kama inategemea na majeraha gani, na maana najua mtashangaa kwa nini kamba imekaa hivi, kwa hiyo mnahisi kile kifaa kinaweza kikaja haraka. Hapana, ile ni pull ambayo italeta taratibu, na pale kuna kamba ambayo ataadjust mtu atakaposhushwa. Yule ni majeraha, ingawa ni action hapo mtu anashushwa ambaye majeraha anashushwa majeraha, na hii ni kamba ambayo itampokea majeraha kwa ajili ya kupeleka sehemu ambayo atapatia huyo ni mtu ambaye anashushwa. Na mafundo katika hiyo kamba yapo mafundo matatu. Kuna fundo ambalo ni fundo mama, sisi tunaliita ni figure of 8, liko pale ndio ambalo limefunga kule, ambalo lina adjust hiyo kamba ili aweze kushusha vizuri. Kuna fundo jingine ni kruski, na fundo jingine tunaliita sisi kitaalam ni Italian hitch, ile ambayo inakuwa inatumika kuadjust hiyo stretch ambayo mnaiona inashuka, na kuna kamba pale wanatumia kama mnaangalia vizuri. Kwa hiyo hapo tunatoa majeruhi yaliyoko juu, kutokana na mkiangalia mji wetu na magorofa. Kwa hiyo hii kazi kama mtasikia kwingine, mjue tunafanya hii kazi pia. Hapo majeruhi anakuja, hata kama ni mtoto. Kuna kifaa kingine kinaitwa harness, anaweza akashuka. Kama ni mtoto mdogo sana atapakatwa na askari hapo atashuka, na kama ni makamu pia anaweza akashuka. Unaona hii stretcher hayo mafundo yake, kuna mafundo yanaitwa hitch na mengine ni stop knot kwa ajili ya nani mgonjwa. Kama mnaona hapo mgonjwa anaenda kufika salama kabisa. Huyu ndio majeruhi wetu, anapokelewa hapo na timu ambayo itapeleka sehemu ya
Na
kwa hiyo hapo
itakuwa ni hiyo tu, lazima uwe nayo ile.
kama mnavyoona,
Poa, imeisha ndio usije.
na hata kwenye visima virefu tunatumia kamba kwa ajili ya maokozi, lakini leo tunaangalia jinsi gani tunaokoa kwenye majengo marefu.